Hujambo mwanafunzi, hujambo mzazi, hujambo mpenzi mtazamaji. Ni jioni njema ambayo tumejaliwa tena kukutana katika chaneli hii yangu ya Mwalimu Jacob. Leo nataka kuzungumzia jinsi ya kukusaidia wewe mzazi, jinsi ya kumsaidia mtoto wako, jinsi ya kuwasaidia wote watakaopata fursa ya kunisikiliza. Ujue jinsi unavyoweza kumsaidia mtoto iwapo wewe ni mzazi, jinsi ya kufeli Kiswahili. Ujue jinsi unavyoweza kumwandalia mtoto wako njia mwafaka, njia pana ya kufeli Kiswahili. Hili ni jambo ambalo limekuwa mwiba, jambo ambalo limekuwa kikwazo kikubwa katika makuzi ya Kiswahili. Wazazi wengi wanakithamini Kiingereza kiasi cha kuwa kigezo mojawapo wa vigezo wanavyovitumia wakati wanapowaajiri mayaya pale nyumbani. Hakuna yaya ambaye amewahi ajiriwa kwa misingi kwamba yeye anaelewa Kiswahili. Wazazi wengi wamewafanya watoto wao kulaza damu. Wamewafanya watoto wao kuzembea katika utafiti wa somo la Kiswahili. Wamewafanya kufa moyo kwa sababu wameambiwa kwamba Kiswahili ni lugha tu ya watu wasiosoma, ni lugha tu ya Wakenya wapumbavu, ni lugha tu ya watu ambao hawana kisomo. Pale nyumbani unapata kwamba mzazi kumnunulia mtoto wake mwanafunzi kitabu ni vigumu sana. Ni lazima mwalimu ashurutishe, ni lazima mwalimu asukume. Maktaba pale nyumbani haina hata kitabu kimoja cha Kiswahili. Kisha unatazamia kwamba, unatarajia kwamba mtoto wako atapita Kiswahili. Apite akienda wapi? Apite vipi? Apite lini? Kwa nini? Ndipo mwanafunzi apate ujasiri, apate umilisi wa somo la Kiswahili, apate kukijua na kukichangamkia Kiswahili, apate kubadilisha mtazamo wake kuhusu Kiswahili. Ni lazima awe amevisoma vitabu, ni lazima awe amefanya mazoezi kabambe ya kukishughulikia Kiswahili, kuongea, kuandika na kutangamana na wenzake katika pengine michezo kama vile ya kuigiza, michezo ya ulumbi. Lakini mambo haya yote hayapo. Ajapo nyumbani na kazi za ziada za Kiswahili, anaambiwa kazi hizi ni nyingi. Nenda kamwambie mwalimu kazi hizi ni nyingi. Kwa sababu mzazi anajua kwamba yeye hatasaidia. Anajua kwamba mwanafunzi abebapo zile kazi kuja nazo nyumbani, basi anajua kwamba basi kichwa kitamuuma. Kichwa kitamuanga tena vizuri tu, kwa sababu hakuna kitu anachoelewa pale. Kwa hivyo huko ni kumsumbua. Ni heri mwanafunzi abebe mabuku ya hisabati, ya sayansi, kwa sababu baba mama atachangia. Mzazi mwenyewe si kigezo cha kuigwa, si mfano mwafaka kwa mtoto. Mzazi mwenyewe anapiga Kiswahili vita kwa kumfanya mtoto azungumze Sheng, Kiswakinge. Kabebi, kadadi, ticha amesema nini, makaratasi, mamaji, machupa, nitakubuyia chipo, nitakubuyia toi. Yaani mzazi mwenyewe hana ule mwelekeo ambao anaweza kumpa mwanawe ili aweze kupita Kiswahili. Mwalimu anapofunza, yeye anakuja ananyonya. Mwalimu anafunza, anakuja ananyonya. Mwalimu anafunza, anakuja ananyonya na ile Sheng yake. Na ikumbuke kwamba mazingira yetu ya nyumbani, mazingira ya sokoni, mazingira ya madukani. Hakuna mazingira ambayo yanampa mtoto au mwanafunzi yeyote Kiswahili sanifu. Kwa hivyo ni kama kila mtu ametangaza vita dhidi ya mwalimu wa Kiswahili, ametangaza vita dhidi ya Kiswahili, ametangaza vita dhidi ya usanifu wa Kiswahili. Kwa hivyo nakuomba, hakikisha humnunulii mwanafunzi wako au mtoto wako vitabu vya Kiswahili afeli. Hakikisha kwamba unampa mazingira duni ya kukithamini Kiingereza na kukibeza Kiswahili, afeli Kiswahili. Hakikisha kwamba mazingira unayo mtagusanisha nayo ni ya Kiingereza si Kiswahili, afeli. Hakikisha kwamba nyumbani hakuzungumzwi Kiswahili abadan katan, hakuzungumzwi Kiswahili chochote ili afeli Kiswahili. Hakikisha kuwa wewe mwenyewe unamwambia jinsi ulivyosoma Kiswahili kingine rahisi na hiki cha leo ni kigumu, kwa hivyo hiki si Kiswahili. Kwa hivyo wewe, yani kwa njia moja au nyingine unamwambia kwamba si lazima mtu apite Kiswahili. Naam, wewe hukupita Kiswahili na hivyo upo, umekuwa mhandisi, umekuwa daktari, umekuwa nesi, umekuwa mwandishi wa vitabu vya Kiingereza, wewe mwenyewe umekuwa mchora ramani, msanifu mijengo. Kwa hivyo huoni thamani ya Kiswahili. Kwa hivyo endelea kukosa kuwa kigezo mwafaka afeli. Endelea kukibeza ukitusi kabisa. Endelea kuajiri mayaya kwa misingi ya umilisi wa Kiingereza na wala si Kiswahili. Endelea kumnunulia vitabu na kujaza maktaba ya nyumbani vitabu vya Kiingereza. Hivi vya Kiswahili achana navyo. Akifeli tutajua jinsi ya kufanya. Naam, hata unaweza kumpeleka asome ule mtaala wa kigeni, mtaala wa ughaibuni. Si lazima asome 844, hata nayo imeisha, kuna CBC. Kiswahili kimebezwa kiasi kwamba hata msomi anapoamua kukitumia kuwasiliana na wenzake katika mikutano, anaonekana kwamba kuna kitu anachokosa, hakufuzu vizuri, hakusoma. Kiswahili ni cha watu duni tu, watu ambao hawakuketi na kupinda migongo darasani. Kwa hivyo mimi sina mengi ila tu ni kuwarai kwamba hakikisha umeyafuata hayo yote. Atakapofeli watafuta walimu wa Kiswahili wakarabati, wapige viraka mahali atakapokuwa amefeli, wajaribu kuziba zile nyufa au kujenga ukuta upya, japo pengine hautakuwa madhubuti au thabiti kama ukuta wa mwanzo. Kwa hivyo asanteni nyote kwa kunisikiliza. Wale wanaonifuata, naomba ubonyeze kengele, usubscribe ili ninapoendelea kuchangia swala la Kiswahili, pindi tu nitundikapo video yoyote utapata notification kwamba ni taarifa kwamba nimeweka, na hivyo tutaendelea kufaana ima faima. Asanteni. Ninaondoka, ninaondoka, mimi naenda. Ninaondoka, mimi naenda. Ninaondoka,